Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nikushukuru sana baba mchungaji kwa kunialika kwenye mkutano huu wa Injili. Ni mkutano ambao kwangu ninaona unaenda kuponya mioyo ya watu wengi sana. Kwa yeyote anayetusikiliza, Mungu huwa haangalii wingi wa watu wala haangalii uchache wa watu. Anachokiangalia ni kusudi lake liweze kutimia. Ibada njema inaanzia nyumbani. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona. Karibuni sana watu wa Songea. Karibuni watu wa maeneo mbalimbali. Ukisoma kwenye Zaburi ya 133 inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Lakini ukienda kwenye Wafilipi 4:4 anasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Na kwangu mimi, kwa wana Makete wanaotusikia, walioko mbali na walioko karibu, wanajua kabisa hata ubunge wangu ni kwa sababu ya Mungu. Na imani yangu inaniambia kilicho cha Mungu kinalindwa na Mungu. Kwa niliona ni vema nishirikiane naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani. Baba mchungaji, jukwaa hili sijawahi kusimama kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu. Mara nyingi wananchi wamewahi kuniona nikiongea mambo ya siasa. Aminini jambo moja tu, kiongozi wenu nampenda sana Mungu. Mimi ni MKKT, lakini wote sisi tunautafuta uso wa Bwana. Kwa kushiriki nanyi hapa ninajisikia amani kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mna amani watu wa Mungu. Makete itakombolewa. Makete itapona. Maandiko matakatifu yanasema popote utakapokanyaga atapabariki. Na mimi naamini watu wa Songea mnapokanyaga hapa mtabarikiwa na Makete itabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la kwanza niwahakikishie, kwa siku zote mtakazofanya hapa mtafanya mkutano kwa amani kabisa, kwa sababu wananchi wa Makete ni wapenda amani na wengi pia wanautafuta uso wa Bwana. Idadi ya watu itaongezeka kadri Mungu anavyoamua, lakini mimi ninavyosema lazima kusudi la Mungu litimie. Tunaweza tukajaza uwanja wa Taifa, lakini kumbe Mungu anatafuta roho ya mtu huyu mmoja. Kwa hiyo sisi haitujalishi tuwe wengi au tuwe wachache, imradi tunamwimbia Mungu wetu, tunamsifu Mungu wetu, ndio baraka tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nawaachia neno moja. Nawaachia neno moja. Ukisoma kwenye Luka 5:5, na wasifungulia niwasaidie. Kwenye Luka 5:5, hili neno mimi limenisaidia sana. Luka 5:5 anasema, mchungaji anasema hivi: Simioni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tunazishusha nyavu. Ninaomba niwaambie wananchi wa Kristo na waumini wenzangu katika Kristo, iwezekana umeenda mikutano mingi sana ya Injili, iwezekana umesali sana, iwezekana ukasema hii ndio siku yangu ya mwisho. Simioni alimwambia Mungu baada ya kutafuta samaki usiku kucha asipate kitu, Bwana mkubwa akamwambia Simioni, najua Umezunguka sana usiku kucha kutafuta samaki, lakini mimi ninakwambia kwa kinywa changu, Simioni shusha nyavu. Simioni akashusha nyavu, alipata samaki wa kutosha. Acha nikwambie, inawezekana mkutano huu ndio mbaraka wako. Inawezekana leo ukiomba ndio Mungu anakujibu. Usichoke, usichoke. Naomba mkutano huu ukawe ni wa baraka. Nikaomba mkutano huu ukajibu maombi yako. Naomba mkutano huu ukagusane na jaribu lako. Ninaomba mkutano huu ukakupe kila ambacho unakitafuta mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani? Mna amani? Mimi ni kiongozi wa kisiasa, lakini namtumainia nani? Mungu. Licha ya vyombo vyote vya usalama, lakini wote tumemtumia nani? Mungu. Ukimbilie msalaba. Ukimbilie nini? Msalaba. Kwa sababu msalaba ndio mwisho wa mambo yote.
Kwa kweli mimi nimejisikia vizuri. Mungu akubariki sana mbunge wetu. Bwana akupe neema katika kazi yako ya kuwatumikia wananchi. Naelewa tunafanya kazi moja kubwa, lakini kwa kweli mimi sijui kama mko wangapi, hiyo ndio sijui. Mungu akubariki sana, nikutakie majukumu mema katika kazi yako. Amen. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wetu wa taifa la Tanzania, hususani viongozi wa wilaya ya Makete, mkuu wa wilaya na ofisi yake, mkuu wa polisi, lakini kipekee sana madiwani na mbunge wao huyu ambaye mbunge wetu yupo mbele yetu sasa. Hii kipekee kabisa. Toka nimeanza huduma miaka kama 30 sasa, huyu ni mbunge wa pili kuona anaweza kushiriki mambo ya jamii. Kwangu mimi huyu ni wa pili.